Naitwa Apostle Johannes John. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tunataka tujifunze makosa unayoyafanya wakati wa maombi na yafaa uyarekebishe haraka ili maombi yako yajibiwe. Kwa nini? Ni kwa sababu maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Mathayo 7:7 anakuambia omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Lakini Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini Isaya 65:24 anakuambia kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu, na kabla ya kutamka nitakuwa nimeshasikia. Sasa hayo yote yanatupa possibility ya kujibiwa, lakini kuna watu wengi wameomba maombi mengi lakini hawajajibiwa, kama Yakobo 4:1 mpaka 11 inavyosema kwamba mtaomba maombi mengi lakini sitojibu. Lakini pia ukiangalia kwamba mmeomba sana hamjibiwi kwa sababu mnaomba vibaya, mnaomba ili mvitumie kwa tamaa zenu. Ndipo akawa amesemea juu ya wazinzi. Sasa nataka nikwambie kuna vitu, kuna makosa yanaharibu maombi yako. Kosa la kwanza ni unaanza kuomba bila kuomba rehema. Hilo ni kosa la kwanza. Kosa la pili, kwa sababu gani hilo kosa ni kosa? Ukisoma kitabu kile cha Mathayo 6 mstari wa 14 mpaka 15 anakuambia msipowasamehe wao makosa yao, na nyie Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Lakini ombi la pili, unaomba kwanza bila kumshukuru Mungu. Ukikumbuka kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 9 mpaka 13, tunaona Yesu kabla ya kuwafundisha kuomba wanafunzi wake kwenye system ya sala hiyo, anaanza kwa kushukuru, anamaliza kwa kushukuru. Lakini ukisoma Zaburi ya 100 anakuambia ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Sasa Mungu anahitaji sifa, anahitaji shukrani. Sasa tunapoingia kwa kuanza maombi bila kushukuru ni mbaya. Lakini cha tatu ni maombi ya kulalamika. Unapoomba maombi ya kulalamika, Mungu hapendezwi na watu wanaolalamika na watu wanaonungunika, bali Mungu anapenda watu wenye imani, kwa sababu imani ni pale unapoacha kulia hata kama ungelia. Imani kwa ni uhakika wa yale yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana, kama Waebrania 11:1 inavyosema. Imani inakuja kwa kusikia na kusikia unakuja kwa neno la Kristo. Sasa maombi ya kulalamika Mungu hapendezwi nayo. Maombi ya kunungunika Mungu hapendezwi nayo. Mungu anahitaji uombe kama mtu mshindi, kama mtu mwenye majibu, kama mtu anayetamka na mwenye uhakika. Mungu anapenda watu wenye uhakika na wanao katika njia zao. Lakini maombi ya tatu, amini maombi ya nne ambayo ni makosa makubwa kwenye maombi ni pale ambapo hauombi kwa kutumia jina la Yesu Kristo. Unapoomba hautumii jina la Yesu, ina maana unajichelewesha, kwa sababu jina pekee tulilopewa la kuokolewa nalo ni jina la Yesu. Sasa ukiomba kwa jina la Mungu wako au kwa jina la malaika au kwa jina la Roho Mtakatifu, hakuna kitu kama hicho. Jina pekee tulilopewa ni jina la Yesu Kristo. Na maandiko akasema kwamba kwa jina hilo, ukisoma Wafilipi, kwa jina hilo kila chochote cha mbinguni, cha duniani na cha kuzimu lazima vipige magoti mbele yake. Na ili ujue kwamba yeye Mungu amemtukuza kwa sababu amemkirimia jina lipitalo majina yote. Lakini tano, makosa unayoweza kuyatumia kwenye maombi usipojifunika damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndo damu pekee iliyotupatanisha. Damu ya Yesu ndo damu pekee yenye kutuondolea dhambi. Hakuna dhambi inaweza kuondolewa kwa sadaka. Hakuna dhambi inaweza kuondolewa kwa kafara. Hakuna dhambi inaweza kuondolewa. Lakini damu ya Yesu ndo damu pekee ambayo imetolewa kama dhabihu kwa ajili ya upatanisho wa dhambi zetu. Maisha yako hapa duniani, jifunze kanuni, njia na maarifa ya kimungu. Maisha yako unapokuwa haujui kanuni, kila wakati utakuwa ni mhanga, utaomba sana, lakini mwisho wa mwisho matokeo yatakuwa maumivu. Kuna watu wengi wanaomba sana, lakini matokeo ya maisha yao hayafai. Lakini sita, kosa ambalo utalifanya kwenye maombi ni pale unapoomba na ukashindwa kuacha dhambi. Nikiwa na maana gani? Unaomba rehema lakini haukubali kubadilika.
Mungu yeye ni Mungu anayechunguza mioyo na kujaribu viuno. Unaweza kuwadanganya wanadamu kwamba ya umebadilika au umeacha dhambi, lakini ishu, je, nia yako na moyo wako ni safi mbele ya Mungu? Maana maandiko anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Heri wapatanishi, hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wanaorehemu, maana hao watarehemiwa. Sasa system ya maisha yako unapokuwa unaomba, unahitaji kujua mahesabu. Sasa nataka nikufundishe uombe nini, uombeje ili uweze kufanikiwa. Cha kwanza, jitahidi uombe kwa jina la Yesu. Cha pili, omba rehema, omba maombi ya rehema, omba maombi ya shukurani, omba maombi ya kujidhiri mbele za Mungu, omba maombi ya kuomba mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako, omba maombi ya kuomba moyo wa unyenyekevu, moyo uliopondeka na kuvunjika, omba maombi ya kuomba roho ya imani, omba maombi ya kuomba rehema, omba maombi kwa ajili ya mapenzi ya Mungu kutimia. Kumbuka maisha yako na safari ya maisha yako vinahitaji mahesabu. Mambo ya kimwili, jinsi unavyoweza kufungua biashara ukahitaji ubunifu ili uweze kufanikiwa kuliko wengine au uweze kupata wateja wengi, na mambo ya kiroho pia ili uweze kupata matokeo. Ma system ya maisha ya kawaida na system ya kiroho yanahitaji. Kwa hiyo ukikosa maarifa ya kiroho, ndugu, utaathirika, utaumia, utateseka, utatumiwa na utaumizwa na kila mtu. Kuna watu leo wameumizwa na watumishi wao, yani baba zao wa kiroho. Kuna watu leo wameumizwa na waumini wenzao. Kuna watu leo wameumizwa na ndugu zao. Kuna watu leo wameumizwa na watu wao wa karibu, kwa sababu hawakujua, hawakufahamu, walitembea gizani. Lakini ukisoma kitabu cha Hosea 4:6 anakuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa ukikosa maarifa mbele ya Mungu, Mungu hana namna ya kukusaidia, kwa sababu aliweka maarifa duniani, kwa sababu maarifa yapo kwenye maandiko yake, maarifa aliyaweka kwa watumishi wake. Ndio maana ukisoma pale pale anaendelea kwamba pasipo na maarifa hawezi akakufanya kuwa kuhani wake na kuweza kumtumikia. Sasa leo badilika rafiki yangu, fanya maamuzi sahihi, anza kutafuta maarifa, epuka makosa wakati wa maombi, yarekebishe haraka sana ili maombi ya maisha yako yasiache kujibiwa na uweze kuwa nyota duniani. Naitwa Apostle. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.